Wakazi na wamiliki wa biashara katika eneo la Mayungu, kaunti ndogo ya Malindi, imetishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watoa huduma za maji, wakishutumu kampuni hizo kwa uzembe na kushindwa kutoa huduma ya maji na uhakika. Wakazi wameishutumu kampuni ya maji na usafi wa mazingira Malindi Mawasco pamoja na Coast Water kwa kushindwa kutatua tatizo hilo, wakisema wamekuwa wakipewa sababu mbalimbali ikiwemo uzalishaji mdogo wa maji, visima kujaa tope na kukatiwa kwa umeme kutokana na madeni. Aidha, wamesema hali hiyo imewalazimu kutegemea malori ya maji, jambo ambalo limeongeza gharama za uendeshaji na kusababisha biashara kupata hasara. Hata hivyo, wakazi wanadai wauzaji binafsi wa maji wananufaika kutokana na uhaba huo kwa kuuza maji kwa bei ya juu, na wanataka uchunguzi kufanyika kuhusu tuhuma za ushirikiano kati ya watoa huduma za maji na wauzaji binafsi.
Nimekuwa nikiishi Mayungu tangu 2023 na shida ya maji hapa ni kila kukiwa ni msimu wa wageni, kama kuanzia kama mwezi wa Novemba mpaka Januari hatuna maji. Lakini what is really disturbing is that for the past one year tumekuwa tuna maji kabisa, hayatoki, hayapandi hapa juu. Hata yakifika Mayungu Center kwa mfano hayapandi hapa juu. Nimekuwa nikipigia Mawasco simu, ukiwapigia watakwambia Coast Water hawajapa maji ya kutosha, production is low, ama kuna uchafu katika visima.
Hasa kwa kipindi hichi ambacho ni wakati wa season, wazungu wanataka kuja, lakini sasa wakifika huku wanapata kuna shida ya maji, hakuna maji. Sio shida kwa wazungu tu, hata sisi wakaazi pia imekuwa ni changamoto sana kwa maji, hatupati maji kwa wakati. Unaona, maji yakifunguliwa yanaweza funguliwa kwa mwezi mara moja.
Uza maji lakini hatulipwi, na hilo ni jambo ambalo katika yote nataka tuliangazie sana, maanake hata hivi tumeleta hii sola. Hii sola pia inataka maintenance, eh? Kwa hivyo still tunasema sola imeletwa, lakini tukileta bills zilipwe ndio tuweze kumaintain hii system, tuweze kulipa wafanyikazi, tuweze kutia maji yetu dawa, tuweze kurepair leaks and bursts. Hizo zote ni katika hali ya zile huduma ambazo tunahitajika tuzifanye ili wananchi wa